Magonjwa ya damu yametajwa kuwa ni mchango mkubwa wa vifo kwa Watanzania, huku wengi wao wakiwa hawajui kama wana magonjwa hayo kutokana na uchache wa madaktari Bingwa. Rachel Chizoza ameandaa taarifa hii hapa, inaletwa kwako na Sofia Kesi.
Tanzania ni miongoni mwa nchi zinazokabiliwa na tatizo la magonjwa ya damu licha ya kuwa na wataalamu wachache wa magonjwa hayo. Mkuu wa kitengo cha magonjwa ya damu katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, Dr. Stella Rwezaula, anaelezea magonjwa ya damu yanayosumbua zaidi nchini.
Magonjwa ya damu yanachangia vifo. Kwa mfano kama magonjwa kama saratani za damu, tunajua ni kama saratani zingine za damu. Kwa hiyo kama mgonjwa asipopata tiba mapema, asilimia kubwa wanapoteza maisha.
Wapo wengi waliopoteza maisha kwa magonjwa ya damu bila kujua.
Kana mkawa mmeshawahi kusikia kwamba mtu alikufa ana upungufu wa damu. Wengi walikuwa wanaugua, wanakufa pasipo kufahamika kwamba wanasumbuliwa na nini. Lakini kwa uwepo wa wataalamu hawa sasa, na wanajulikana kwamba wako wapi, na wengi kwa sasa wako katika hospitali za rufaa kama Muhimbili, Bugando.
Unajua nini cha kufanya ili kuepuka magonjwa ya damu? Huyu hapa daktari bingwa wa magonjwa ya damu kutoka hospitali ya rufaa Bugando.
Tukichukulia mfano ugonjwa wa sickle cell, unavyokuwa mzazi mmoja na mwenzao kama mna kinasaba, kuna uwezekano mkubwa wa watoto kuwa na sickle cell disease. Kwa hiyo mambo kama inaitwa genetic counseling, kufanya vipimo labda kabla ya kuoana, kama mna familia ya ugonjwa wa sickle cell, inaweza kusaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza tatizo la sickle cell.
Ili kukabiliana na magonjwa ya damu, madaktari bingwa wa magonjwa hayo Afrika wapo nchini kwa mkutano wa kuongeza ujuzi.